Naleyomba wabeja ng'wa Mungu. Mungu unigunane gotizo nilekaneja. Asante Mungu. Mungu ni mwema. Nakushukuru wewe haki ya Mungu. Mungu wangu wewe nisaidie mimi katika majanga haya. Mungu nalekolomba unigunane, unigunane, unigunane. Mungu ane unigunane. Mungu wewe mwinage power, power jane nshoke jage. Power jane nirudishie power yangu, nirudishie power yangu. Hawezi kunishinda jini, hawezi kunishinda mchawi, hawezi kunishinda yoyote yule katika jina lako Yesu Kristo. Nguvu zimejaa. Power! Power! Power, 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 power. Nguvu za Mungu. Asante Mungu. Asante Mungu kwa kuniamsha salama. Umenilaza sehemu salama na kuniamsha sehemu salama. Ndio maana kila siku nakuomba wewe, kwa sababu wewe ni mwema kwangu siku zote za maisha yangu. Unanilaza, unaniamsha kila siku sehemu salama. Bwana wa mabwana, Bwana wa majeshi. Nashukuru kwa kila siku ziendazo kwa Mungu. Nasema asante kwa kunilaza mahali salama na kuniamsha mahali salama. Nashukuru. Nitaendelea kukuabudu wewe siku zote za maisha yangu, kwa kuwa unanijali na kunithamini. Unanilaza na kuniamsha sehemu salama. Amina. Amen. Kanileta mpaka chooni. Kwani nimemwambia nataka kunywa au? Asante Mungu. Mungu ndio wewe nikutegemeaye. Nitashinda vita hii. Utanisimamia kwa kila kitu. Sitoshindwa. Sitoshinda. Mungu asante, nitashinda kwa kila kitu. Nasema Mungu utapigana nami. Asante Mungu. Nishindishe vishawishi hivi. Nishindishe katika ugomvi huu. Nishindishe katika majini, katika mashetani, katika uchawi. Sitobabaika. Nitasimama imara kwa kila kitu. Haijalishi majaribu unayopitia. Kila mtumishi wa Mungu hupitia majaribu. Nami napokea jaribu hili. Nasema nashukuru. Sikubali jaribu hili. Mungu ni mwema, Mungu ni mkubwa. Siogopi. Siogopi, siogopi, siogopi shetani wala jini wala jiji. Tasimama imara kama nguzo ya umeme. Kumbe ndio maana Lomalisa kanileta hapa kuja kunitia kwenye vishawishi. Ajalala nyumbani kwake, kanileta mimi ili nije nipambane na vimbwanga hivi. Kumbe anapata shida, lakini tutashinda. Nitapigana vita hii mpaka siku za mwisho. Siwezi, siwezi, siogopi. Siogopi. Sikubali wala siogopi. Asante Yesu. Tapigana vita mpaka kutakucha. Tapigana vita.
Matumaini. Pole nimekuamsha.
Niambie mke wangu. Mke wangu.
Mume wangu.
Vipi tena?
Safi, unaona mambo yako kuchelewa mpaka watu wanakuja kusinzia kwenye viti.
Sasa mke wangu, nafikiri mimi nimechelewa kwa makusudi. Wewe kazi zangu si unazijua mwenyewe.
Ni kweli. Ni kweli. Sasa ningekuwa mwenyewe.
Nimechelewa kwa sababu najua huku leo kuwa peke yako, sababu si uliniambia kabisa hapa nyumbani kuna nani. Kwa hiyo ndo maana sikuwa na wasiwasi kwa hilo. Ila tu kulala huko kazini nisingeweza. Vipi ndo huyu?
Ndo huyu mume wangu anaitwa ajitambulishe.
Matumaini, Matumaini jina.
Pole, unaonekana una usingizi.
Nililala, yaani unajua kwenye nyumba, kila nyumba ya design yake na ina ndoto zake. Nimefika kwenye jumba na huo mtanda ule sijalalia miaka. Mtanda mkubwa kama bunduki. Nimelala pale naota ndoto tu za kitajiri. Ndoto za kitajiri tu. Na nyie tena mna mama ananiamsha. Nilimaindi. Lakini nikasema sio mbaya, lazima nije nisikie wito.
Karibu sana Matumaini.
Asante.
Karibu ujisikie nyumbani. Sisi hapa ni wakarimu sana, na mimi unaponiona hapa ni baba mwenye nyumba, na huyu hapa kushoto kwangu, hapa kulia kwako ni mama mwenye nyumba. Kwa hiyo karibu sana. Sisi tunahitaji sana mtu mchapakazi na pia mvumilivu kwenye mambo mengi yanayohusu humu nyumbani.
Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo tunaomba uwe mvumilivu sana, ujisikie upo nyumbani. Huyu mke wangu anaweza sana kuishi na watu. Na pia mke wangu naomba uishi naye kwa sababu huyu mtoto ni wa watu.
Ndio.
Sio ndugu yako, sio ndugu yangu, sio ndugu yetu.
Ndio.
Kwa hiyo naomba tuishi naye kwa amani, upendo, tusimnyanyase, tusijisikie, tusijivune kwa sababu hatujajipanda wenyewe.
Tumepandwa.
Tumepandwa sisi, sawa? Kwa hiyo naomba dada, unanisikia? Au umelala?
Nakusikia baba.
Nimesemaje?
Umesema hivi, mtu asijivune kwenye nyumba ambayo sio ya kwake. Nimekusikia vizuri. Hakuna kujivuna kwenye nyumba ya watu.
Haya Matumaini, mimi ngoja nikuache, naona unajisinzilisha.
Kwa kweli baba, yani hapa akili zangu hapo umenikatisha ndoto yangu nilikuwa naota ya kitajiri, sasa nikaimalizia tu. Asante baba mwenye nyumba, ndio baba mwenye nyumba.
Haya. Karibu sana.
Ubarikiwe sana baba.
Amina.
Nashukuru kwa kunikumbuka katika hii kazi.
Sawa.
Unaweza nikajibu. Mbona vitu gani tena vinaning'ata? Mbona tunaharibiana usingizi? Kwenye vinyenyezi viko wapi?
Kaliana ni tena. Eh? Eh? Uh-huh. Hey! Hey! Kibangala. Hey! Wayo. Mama, naomba niache, naomba niache. Tafadhali sana.
Usifanye hivyo, usifanye hivyo.
Achia begi langu. Yaani dunia ina huruma ise. Watu mna roho ngumu nyie matajiri. Yaani unataka mimi kabisa nife pamoja na nyinyi. Eh? Yaani unajua kabisa mambo yanayoendelea katika ulimwengu wa roho. Alafu unaniambia hivi ulikuwa unajua hujui?
Umeamka umekufa?
Ndio sijafa.
Unapumua?
Namshukuru Mungu kwa hilo.
Uvuti hewa?
Navuta hewa.
Ah, kinachokuondoa huku ndani ni kitu gani?
Ah?
Eh?
Are you serious? Kwa hiyo ulikuwa unataka kabisa unasema habari za uvumilivu, kumbe ulikuwa unajua kinachoendelea katika ulimwengu wa roho. Yaani we mama, mimi tayari nishakwambiaje, nimeshafanya utafiti nikashajua. Yaani nyinyi mnachokifanya mnaleta mgeni ili nyinyi muwe salama. Sasa mimi ndio mmenileta kama chambo ili nyinyi muendelee mnakaa tu huko juu mnadonyoana na kucheza shamukwale wa kupesa mbongo. Mimi ndio nibebe msalaba wenu, si ndio maana niendelee kuvumilia kwa shilingi ngapi? Kwa shilingi 100,000 mnayonipa ili mimi niendelee nyie muendeleage kupata raha duniani. Unaumwa nini?
Ah, basi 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 basi, nitaongea na mume wangu, tutakupa laki hizo.
300,000 kwa na mwana kwa sangarofu. Hapo mama tajiri hawana akili eh? Yaani mimi 300,000 hiyo ndo inifanye mimi niendelee kupata mateso, nyinyi muendelee kupata shida raha, si ndio maana yake?
Kama umeamka mzima, ina maana kila siku utaamka mzima.
Eh.
Hayo ni misukosuko tu ya maisha.
Ah.
Tuvumilie ya ndani yabaki ndani, tuvumilie kama tulivyoongea, tukae ndani, tuendelee kuishi kama familia.
Ndio maana mimi jana nikakaa nikawaza nikasema hii conversation hii tunaongelea habari za uvumilivu na mambo mbalimbali. Haya masuala ya mapembe na makwato hapa yameingia ingiaje? Nikawaza nikashauriana na halmashauri yangu ya kitu, lakini nikaamua kupuuzia. Kumbe ulikuwa unanipa mafumbo mbalimbali pale, si ndio manake?
Sikiliza.